Naam, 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 karibu mtazamaji wa chaneli yetu ya Love of Christ TV. Karibu sana katika session yetu nyingine ambayo tuko nayo siku ya leo. Na kushukuru na ninazidi kukuombea kwa Mungu na ninazidi kutamka kila aina ya baraka za Mungu kwako kwa sababu umeweza kusubscribe chaneli hii na umeweza kushare sehemu mbalimbali na watu wameweza kupata mafundisho mbalimbali ambapo yako humu ndani katika channel yetu hii, lakini pia bado watazidi kupata mafundisho mbalimbali katika channel yetu hii. Kwa hiyo nakushukuru kwa sababu umekuwa miongoni mwa wanafamilia wa hii channel, lakini pia nakubariki kwa sababu umefanyika kuwa baraka kwa wengine ambao wote ulivyoshare waliweza kusubscribe na mafundisho haya wanakutana nayo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na hiyo ni aina ya utumishi na Mungu lazima akuguse kwenye maisha yako. Kwa hiyo usishangae utakapoona Mungu anagusa some areas za maisha yako ukajiuliza imekuwaje, mbona like, kama sikustahili. Lakini usiwaze, ni kwa sababu kuna kitu fulani ulikifanya kwa ajili ya Mungu na Mungu ametenda kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ndio principle ya Mungu, unachopanda ndicho ambacho unakivuna. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nakukaribisha kabisa katika session hii nyingine ambapo leo kuna vitu vingi sana tutaweza kuvitazama, tutaweza kujifunza katika siku hii ya leo. Kwa hiyo naomba hapo ulipo, kama inawezekana labda hauko na daftari pembeni, hauko na kalamu pembeni, hauko na Biblia yako pembeni, unaweza ukastopisha mara moja, halafu ukaenda ukachukua kalamu yako, ukachukua notebook yako, ukachukua Biblia yako, ukaviweka pamoja, ili tunapoenda sasa kuiangalia maneno ya Bwana, ili uweze kuchukua noti, lakini pia uweze kukiona kile ambacho ninakizungumza katika uhalisia wake pale ambapo utachukua Biblia na kushuhudia wazi wazi kile ambacho nakizungumza. Naamini itakusaidia zaidi katika ufahamu wako mkubwa wa kuelewa kile ambacho tutakuwa tunajifunza wakati huu katika session hii ya leo. Kwa hiyo karibu sana. Kama hauko na hivyo vitu unaweza ukasimamisha ukavichukua, lakini kwa wale ambao mko navyo tunaendelea. Lakini hata wewe ambao unaenda kuvichukua, I believe ukija kubonyeza pale taendelea. Karibu sana mtazamaji wa channel yetu hii. Naam. Siku ya leo kuna vitu vitatu nataka tuviangalie. Tutaangalia vitu vikubwa vitatu, tutaviangalia vitu vikubwa vitatu, na kama hatutaweza kuvimaliza basi Mungu atatupa neema kuvimaliza tena next time, siku nyingine tutaweza kuvimaliza. Naam, vitu vitatu ambavyo tutaviangalia katika siku ya leo ni vitu hivi hapa. Tutaangalia kitu kinaitwa roho ya hekima, tutaangalia kitu kinaitwa roho ya ufunuo, hekima na ufunuo, roho ya hekima, roho ya ufunuo, na tutaangalia kitu cha tatu ambacho kinaitwa macho kutiwa nuru. Hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo tutaangalia roho ya hekima, roho ya ufunuo na macho kutiwa nuru. Hivyo vitu vitatu unaweza ukavinoti: roho ya hekima, roho ya ufunuo na macho kutiwa nuru. Na ni vitu ambavyo tunapata katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Biblia inasema kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Anasema macho ya mioyo yenu yatie nuru mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi ulivyo. Na akaendelea vitu vingine sana pale akavizungumza, akazungumza pia kwa habari ya utajiri wa urithi wa watakatifu wake jinsi ulivyo. Ni vitu ambavyo amevizungumza pale, akazungumza vitu vingine vingi sana pale na utukufu nini uliomo ndani ya Kristo, lakini akatanguliza vitu vitatu kwanza, akasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Akasema kwamba roho ya hekima na ya ufunuo Mungu awape. Roho ya hekima na ufunuo na macho yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo tutaangalia vitu vitatu. Sasa tunaanza na kitu cha kwanza ambacho ni roho ya hekima. Okay, lakini lazima tujue kama kwa nini nataka tuzungumze hivi vitu vitatu. Unapochukua Biblia yako ama unaposikia mafundisho kama haya, kuna ujumbe mwingi sana ambao Mungu anakuwa ameweka ndani ya mafundisho, ambapo yawezekana kwa akili, sio yawezekana, ndivyo ilivyo, kwa akili haya kawaida huwezi ukayapata. Kwa hiyo inawezekana ukapata, lakini hautapata vile ambavyo vimekusudiwa. Katika maneno mengi ambayo nitazungumza mahali hapa, kuna mambo mengi makubwa sana yapo na kila mmoja atapokea kwa aina yake. Unaniuliza kwa nini? Ukisoma Biblia, Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpanzi aliyepanda mbegu. Nadhani kama wewe ni msomaji mzuri sana wa Biblia umeshakutana hii habari ya juu ya mpanzi aliyepanda mbegu, na kama hujaisoma basi utasoma kwa muda wako kitabu cha Mathayo ile sura ya 13. Huyo mpanzi aliyepanda mbegu, kuna mbegu ambazo zilidumbukia, ziangukia njiani, kuna ambazo ziliangukia kwenye miiba, kuna ambazo sasa tusizungumze sana zilizodumbukia kwenye miiba na tuzungumzie ambazo zilianguka kwenye njia au kwenye mwamba. Tuzungumzie zile ambazo zilidumbukia kwenye ardhi yenye rutuba ambazo zilikuwa zikazaa. Biblia inasema kwamba zilizaa moja 30, nyingine zikazaa 60, twende nyingine 80, nyingine 90, nyingine 100, hivyo. Sasa hazikuzaa sawa. Manake nini? Okay, Yesu wakati anatafsiri huu mfano alisema kitu kimoja, akasema kwamba Ile mbegu ni neno ambalo huwa inapandwa, ni neno ambalo huwa inapandwa. Sasa kwa hiyo wale ambao ulikuwa ni udongo wenye rutuba, manake ni mioyo ya watu ambao walilipokea lile neno. Walipolipokea lile neno lilienda kuzaa matunda kwao, maana walilibeba kama lilivyo na wakaenda kulitendea kazi likazaa matunda. Lakini Biblia inasema kwamba hawakuzaa wote sawa yale matunda. Kuna aliyezaa 30, kuna aliyezaa 60, kuna aliyezaa 80 na kuna aliyezaa 100. Wote hawakuzaa sawa. Kwa nini hawakuzaa sawa? Ndio ambacho nataka tukiangalie, kwa sababu vile ambavyo unaona ndivyo ambavyo unapokea. Sijui kama unanielewa vizuri. Unaposoma Biblia ama unaposikia mafundisho, naam, ukalipokea lile neno, kila mmoja anapata impact kulingana na jinsi alivyopokea. Yaani kitu ambacho ulikiona mle ndani wakati neno linatolewa kwa ajili yako, kile kitu ambacho ulikiona ndani ndicho ambacho kinafanyika kuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa nini? Huwezi ukawa zaidi ya vile ambavyo unaona, au huwezi ukawa zaidi ya vile ambavyo unajiona. Kwa neno la Mungu inapofunua vitu fulani kwenye maisha yako, vile ambavyo yani pale kile kiwango ulichofikia cha ufunuo, kile cha kiwango cha kwa ufunuo ndicho ambacho kinakuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema kwamba maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari 23. Kwa anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Kwa maana kile ambacho ninakiona, kile ambacho nakiona ndicho ambacho kinakuwa halisi kwenye maisha yangu. Kwa kile ninachokiona ndani yangu ndicho kinachonifanya mimi niwe vile. Siwezi kuwa zaidi ya vile ambavyo mimi najiona. Kwa hiyo hata neno la Kristo unapolipokea likaingia ndani mwako, huwezi ukawa zaidi ya vile ambavyo unaliona. Kwa sababu kama neno la Kristo linakuja kukufunua wewe ni nani, kwa maana yake vile ambavyo umeishia kujiona ndivyo ambavyo utakavyokuwa. Kwa maana yake nini? Nilipotoa lile neno watu wakalipokea. Uliposoma Biblia, wote mliposoma Biblia mkalipokea, kila mmoja atapata impact kulingana na ufunuo aliopata katika kile ambacho amekisoma. Kwa kama ufunuo wako utakuwa ni mdogo, maana yake utapata kitu kidogo. Kama ufunuo wako utakuwa ni mkubwa, maana utapata kitu kikubwa. Kama hekima yako ya kufasiri yale maandiko na kupokea kile ambacho kimo mle ndani kama ni kubwa, basi na wewe manake na matokeo yake yatakuwa ni makubwa, kwa sababu huwezi ukawa zaidi ya vile ambavyo unaona. Nini? Tunapozungumza imani, imani ndiyo ambayo huwa inaleta matokeo ya kitu ambacho nakihitaji. Sasa imani huwa inatengenezwa na vision. Yaani kile unachokiona, yani what you see ndicho ambacho kinaleta faith. Yaani huwezi ukawa na imani juu ya kile ambacho ukiona. Kwa hiyo tunaposema imani, maana you see something alafu unakifuata kile kitu. That is faith. Kwa kama hamna kuona, maana hamna imani. Nielewe vizuri. Imani sio kwamba huoni kitu wala usikii kitu alafu unasema kipo. No. Imani ni kwamba unaona kitu na unakisikia. Sema wengine wanaweza kawa wakioni wala wakisikii, ila wewe kwa macho ya ndani na kwa masikio ya ndani unakiona na kukisikia. That is faith. Kwa kama ndani yako huoni kitu fulani, maana hauwezi ukakipata kile kitu. Kwa sababu gani? Hakionekani ndani mwako. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nina imani ya kupata kitu fulani wakati ndani mwako ukione. Lazima kionekane kwanza ndani mwako, ndipo ambapo unaweza kukipata. And that is faith. Kwa hiyo maana yake nini? Unapoona kitu fulani ndani mwako, kile kitu ndicho ambacho kinakuja kuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kile ndicho ambacho kina build faith ya wewe kupata kwenye maisha yako. Maana yake nini? Kama Biblia inasema kwamba wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama Biblia inasema kwamba chochote kile ambacho tunakihitaji lazima tuamini kwanza ndipo tunapata. Maana yake ile imani lazima ijengwe ndipo utapata kitu. Lakini imani inajengwa na kile ambacho unakiona. Yaani kama huoni kitu huwezi ukatengeneza imani. You must see something ili ukaweze kutengeneza imani ndani mwako. Imani inakuja baada ya kuwa umeona kitu fulani mbele yako ama umesikia kitu fulani, ndipo ambapo imani ya kwamba hichi kitu kitakuja kutokea ndipo unakuwa nayo. Okay, kwenye Biblia kuna mtu mmoja tunasema kwamba alikuwa ni mtu wa imani. Okay, mtu mmoja anaitwa Nabii Elia. Nabii Elia alimwambia mtu mmoja anaitwa okay. Mungu alimwambia Nabii Elia kitu kimoja. Kabla hatujazungumza kwamba alimwambia nani huyo mtu, kabla hujamwangalia mtu aliyemwambia. Tuangalie kwanza Mungu alimwambia Elia kitu kimoja kwamba toka hapo ulipo nenda, kwa sababu kutakuwa na mvua kubwa. Yaani Mungu anamwambia Elia kwamba nitakuja kunyesha mvua. Itakuja kunyesha mvua. Kwa hiyo toka hapa ulipo nenda. Unanielewa vizuri? Elia alipoenda alikaa sasa pale kwenye mlima ili aombe mvua irudi. Alipoenda kuomba ile mvua irudi, Biblia inasema kwamba aliomba mara ya kwanza, akamtuma ile mfanyakazi wake aenda akaangalie. Kaangalie kama kuna wingu. Biblia inasema kwamba hakukuta wingu. Akaenda mara ya pili vile vile, akaomba. Akaenda mara ya tatu vile vile, akaomba. Akaenda mara nne vile vile, akaomba. Akaenda mara ya tano hivyo hivyo, akaomba mpaka mara ya saba. Alipoenda mara ya saba, yule mtu akaja akamwambia Elia kwamba ninaona wingu dogo kama ngumi ya mtu. Unaona? Elia akamwambia basi nenda akamwambia Ahabu mfalme. Sasa nilichotaka kuambia, aenda akamwambia Ahabu mfalme kwamba I say, fungasha vitu vyako haraka sana kwa sababu leo kuna sauti za mvua kubwa.
Akamwambia kimbia haraka. Sasa ni kitu ambacho tunasema kwamba Elia alikuwa na imani kubwa sana, kwa sababu aliona wingu dogo mfano wa ngumi ya mtu, alafu akamwambia Ahabu kwamba piga mbio, piga mbio, kwa sababu kutakuwa na mvua kubwa sana, kuna sauti kubwa, kuna sauti ya mvua kubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba Elia alikuwa na imani kubwa sana kwamba katika kile kidogo akaamini kwamba mvua itatokea. Lakini pia tunasema kwamba Elia alikuwa na imani kubwa sana kwa sababu alipoomba mara ya kwanza akawa haoni wingu, aliendelea kuomba tena, aliendelea kuomba tena, akawa na uhakika kwamba mvua itanyesha. Na kilivyotokea wingu dogo mfano wa ngumi, akasema kutakuwa na mvua kubwa, japokuwa ni mfano wa ngumi. Sasa kwa macho ya wengi inaonekana Elia kwamba alifanya kitu ambacho it is impossible kabisa. Yaani unaona wingu moja mfano wa ngumi alafu unasema kutakuwa na mvua kubwa. Kweli Elia alikuwa na imani. Yes, ni kweli Elia alikuwa na imani na ndio iliyosababisha mvua kubwa ikanyesha. Lakini unajua nini? Elia alikuwa ashaona kitu ndani na ameshasikia kitu ndani ambacho wengine kwa hajasikia. Ndio maana wengine hawakujua kama kutakuwa na mvua, lakini yeye alijua kama kutakuwa kuna mvua. Kwa nini? Ile sauti ya Mungu iliyoongea naye kumwambia kwamba leo nitanyesha mvua, leo nitaleta mvua katika nchi. Ile sauti ambayo ilizungumza na Elia kwanza ndiyo ambayo ilimpa picha ndani mwake. Kwa ndani mwake Elia alikuwa anaona mvua, hata kama ilikuwa haijanyesha, ndani mwake alikuwa anaiona. Ndio maana hakuchoka kuomba. Aliomba mara ya kwanza hamna mvua, kaomba mara ya pili hamna mvua, kaomba mara ya tatu hamna chochote. Hakuchoka kwa sababu gani? Alikuwa ameshapata ndani picha. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia kama mimi nina imani juu ya hichi kitu, na kwa sababu na imani juu ya kupata hichi kitu ndio maana naendelea kukiombea. Naendelea kukiombea. Ni nini? Ameshakiona ndani. Usipoona picha ndani, hata yale matumaini ya kuomba utayakosa. Sijui kama naelewa vizuri. Kwa hiyo imani inatengenezwa na picha fulani ambayo unaiona ndani. Kwa hiyo Elia alikuwa ashaona picha ndani mwake, picha ndani mwake. Picha gani alikuwa ameshaona? Alikuwa ashaona picha ya mvua inakuja kwa sababu Mungu alikuwa ashamwambia. Biblia inasema kwamba na imani chanzo chake ni kusikia, na kwa kusikia kutoka kwa neno la Kristo. Tafsiri yake ni kwamba kusikia kutoka katika neno la Mungu. Kwa neno la Mungu lilivyokuja ndani ya Elia, lilivyokuja ndani ya Elia likampa picha, akaona picha ya mvua, ikajenga imani ndani mwake. Ilivyojenga imani ndani mwake, akajua kabisa leo kutakuwa kuna mvua. Kwa hata alipoomba mara ya kwanza hamna kitu, akasema haina shida, naendelea kuomba, najua mvua itanyesha. Na alivyoona kwamba imekuja mfano wa wingu, wingu dogo mfano ngumi ya mtu, hakuogopa wala hakuwa na wasiwasi, akasema yes, mvua ndio yenyewe sasa hiyo imeshakuja. Nini? Alikuwa ameshapata picha tayari. Sasa wengine ambao walikuwa na picha wakaanza kumshangaa, how comes huyu jamaa anasema kutakuwa na mvua kubwa na kuna kawingu kadogo mfano ngumi ya mtu? Na nafikiri na wengine pia hata hawakukaona, kwa sababu kama ni kadogo mfano ngumi ya mtu pia na wengine waweza sikaone. Kwa sababu na wengine hawakaona, wakaona kitu ajabu sana. Nini? Elia alikuwa ashapata picha fulani. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba imani unayoipata wewe inatengenezwa na picha ambayo unaiona. Kwa hiyo neno la Mungu litakupa imani kubwa kulingana na picha unayoipata kwenye ile neno la Kristo. Na hicho ndicho ambacho kinatofautisha mtumishi mmoja na mtumishi mwingine, mlokole mmoja na mlokole mwingine, Mkristo mmoja na Mkristo mwingine. Ndicho ambacho kinatofautisha. What do you see kwenye ile neno unalolisoma? Unaona kitu gani? Kile unachokiona ndicho ambacho kitakutofautisha, kwa sababu huwezi kuwa zaidi ya vile unavyoona. Atakayeona kitu kikubwa atakuwa na matokeo makubwa, ataona kitu kidogo atakuwa na matokeo madogo, japokuwa wote ni Wakristo, wote tumeokoka, wote tunaamini, lakini matokeo yatatofautiana, na mwisho wa siku utasema kwamba God is unfair, utasema Mungu hana upendeleo, lakini of course Mungu anaga upendeleo. Mungu anawapenda watu wote na anatoa sawa, lakini kila mmoja anapewa kulingana na jinsi alivyoona. Kama unaona makubwa yatakuja makubwa, ukiona madogo yatakuja madogo. Kwa kama unahitaji kumuona Mungu zaidi akijifunua katika neno lake, lazima uyaone yale mambo makubwa aliyojificha mle ndani. Kama unataka umuone zaidi, lazima uone zaidi anavyoona sasa hivi, ndivyo nitakavyomuona Mungu zaidi. Lakini as long as neno unaliona vile vile kama ambavyo unaliona jana, yani leo neno la leo liko vile vile kama neno la jana, huwezi ukamwona Mungu akiwa tofauti leo kuliko jana, hata siku moja. Nini? Picha bado ni ile ile, ni ile ile, ni ile ile. Yani wewe ndani mwako bado unaona kwamba Mungu anatoaga chakula tu, anatoaga chakula tu, Mungu hatoi mavazi. Kwa kama unaamini unaonaga picha ya chakula, unaga picha ya mavazi, hataleta mavazi mpaka siku utakapoona picha ya mavazi. Hicho ndicho ambacho kinatofautisha Mkristo mmoja na Mkristo mwingine, na hiyo ndiyo imani. Na ukisikia mtu mmoja anasema kwamba ana imani kuliko huyu, ukisikia huyu ana imani kubwa kuliko huyu, maanake uwezo wa huyu kuona siri zilizomo ndani ya Kristo ni mkubwa kuliko uwezo wa huyu. Na siri zinatoka ndani, zinatoka wapi? Zinatoka ndani ya neno la Kristo. Kama unaposoma lile neno la Kristo, ukalisoma lile neno, ukalisoma, unapolichukua sasa lile neno ambalo umelisoma, neno la Kristo, ukapata picha fulani, ukapata picha fulani, jinsi inavyozidi kuwa kubwa, jinsi inavyoipanua kulingana na meditation unayofanya kwenye lile neno la Kristo, ndivyo ambavyo imani yako inavyozidi kupanuka na ndivyo matokeo yanavyozidi kuwa makubwa. Sasa kama meditation yako imekuletea majibu machache kutokana na lile neno ambalo umelisoma, na imani yako itakuwa na uchache ule ule mpaka siku utakapofunguka zaidi, ukaona kitu kikubwa zaidi, ukaona picha kubwa zaidi, ndivyo ambavyo na uhalisia utakavyokuwa mkubwa, utakavyokuwa mkubwa zaidi.
Naam. Sasa hapo nilikuwa nazungumza sasa vitu gani vinavyopelekea tujifunze juu ya hivi vitu vitatu ambavyo roho ya hekima, roho ya ufunuo na macho ya rohoni au macho ya ndani au macho ya moyoni kutiwa nuru, kwa sababu unaposikia moyoni katika hili andiko unaposema macho ya moyoni, maana anamaanisha macho ya rohoni, kama nilivyowaambia last time kwamba moyo kwenye Biblia unaweza kumaanisha roho, unaweza kumaanisha nafsi na pia unaweza kumaanisha pumping organ, the organ which pumps the blood. Yes. Naam. Sasa tuanze na hiyo roho ya hekima. Ili uweze kupata picha tofauti unahitaji roho ya hekima. Roho ya hekima ndio ambayo itakuvumbulia picha tofauti na ile ambayo uko nayo. Yaani ndio itakayokusababisha upate picha tofauti. Roho ya hekima. Tunaposema hekima maana wisdom, how wisdom. Tunaposema wisdom, maana what do you decide according to the situation? Unaamua nini kulingana na situation? Unatoa suluhisho lipi kulingana na situation? That is wisdom. Yaani maana nimesoma neno, sasa ninatoa suluhisho lipi kulingana na lile neno nililolisoma? Ninatoa maamuzi yapi kulingana na lile neno ninalolisoma? Yale maamuzi na lile suluhisho ndilo ambayo inasababisha matokeo kuwa ya tofauti. Kwa maana yake nini? Maamuzi nitakayotoa mimi, suluhisho nitakayotoa mimi, suluhisho nitakayotoa mimi baada ya kuwa nimesoma lile neno ndilo ambalo litadetermine ukubwa wangu wa kiroho ama ukubwa wa imani yangu niliyopata kutokana na lile neno. Na maanisha nini? Nilivyopata neno nikalichambua kwamba hiko hivi na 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 hivi. Sasa ile hekima ninayoitumia kuchambua kwamba katika hivi na hivi ambavyo nimevipata katika ile neno, kipi cha kwangu, kipi sio cha kwangu, na kama cha kwangu ni hiki nikichukueje, na kama sio cha kwangu nikifanyie nini, na kwa nini kimekuja, na kama kimekuja nikifanye katika mazingira yapi, nikitumieje. Hiyo ndiyo ambayo itakujenga wewe, na hiyo ndio itakayosababisha imani yako kuwa more strengthened. Unanielewa vizuri? Unaposoma lile neno lako, neno la Kristo, ukasoma okay ukasoma neno na kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umesoma lile neno sasa, asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa unaposoma lile neno, unapokuja kutafakari kwamba hili neno limekuja kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu. Kama limekuja kwa ajili yangu, kwa nini limekuja kwa ajili yangu? Na ninafanya nini sasa baada ya kuwa nimelipokea hili neno? Na pia what about wengine walionizunguka, linawahusiana, linahusuje? Sasa ninafanya nini? Yani what you decide baada ya kuwa umepata, yani ulivyotafakari na unaamua nini sasa baada ya kile ulichokuwa unakipata. That the spirit of wisdom katika neno la Kristo. Na hicho ndicho ambacho Paulo alikuwa anaombea watu wa Efeso, kwamba sasa kwa sababu yeye anawatumia nyaraka nyingi sana na maandiko ya Biblia amewafundisha sana, na bado wanazidi kusoma na wanazidi kujifunza. Sasa ili waweze kukua wanahitaji nini? The spirit of wisdom. The spirit of wisdom. Wanahitaji roho ya hekima katika kumjua Mungu, katika kumjua Mungu. Kwa wanahitaji hekima ya kuchambua na kuamua, yani na kuplani, kudecide kipi wafanye, kipi wasifanye, na wanafanye kwa namna gani, na kipi kinahusu, kipi hakihusu, na kama kinahusu waendeje. Kwa ndicho ambacho alikuwa anakizungumza Mtume Paulo, kama wanahitaji spiritual maturity, wanahitaji kitu namna hiyo, kama wanahitaji kugrow more in